Sio wewe shinda. Shinda kuna mahali ambapo mmefungwa. Na watu wengi wamefungwa na wako kanisani. My brother akawaambia ya kwamba wakati sisi ambapo tuliingia hii kanisa tulikuwa tumeokoka, yes, lakini kuna vitu vingi sana vilikuwa na shinda. Sio sisi tulikuwa na shinda, ni vifungo zilikuwa zimetufunga. Wakati tuliingia mahali hapa, Mungu aliweza kutumana tukafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nakumbuka tukiwa hapa tu Kaelo, kuna siku tumetoka Kaelo mpaka kwetu nyumbani na miguu. Imagine tumetembea from Kaelo up to Adero Rojene na miguu. Na tukifika nyumbani tunajiuliza tuliendea nini nyumbani? Kumbe kuna vitu zimetuvuta nyumbani, tukae huko, zinajua tukikaa Kaelo tutafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameishi kung'ang'ana tu, wameishi kuteseka, lakini Mungu anasema siku ya leo yuko mahali hapa, ako hapa akufungue. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokeeni malaika wa kuwafungua siku ya leo. Kuna malaika wa Mungu ambaye anakaa kwa hii madhabahu, atafungua maisha yenu. Kila kitu ambacho kiliishi kuwafunga, kila kitu ambacho kiliishi kuwateka, leo kinaondoka katika jina la Yesu. Nisikie mtu ambaye atasikiliza hii, hiyo biashara ambayo ulijaribu muda mrefu, hicho kitu ambacho ulijaribu kufanya muda mrefu, ndoa yako ulijaribu muda mrefu ikakataa, lakini siku ya leo pokeeni malaika katika jina la Yesu. Pokeeni malaika wa kuwafanikisha, pokeeni malaika wa kuwafungulia milango. Hicho kitu ambacho ulijaribu kufanya hakikubalika katika familia yenu, lakini utakuwa wa kwanza kufanya. Mtu ajinenee aseme ni mimi nitafanya, ni mimi nitaingia mahali ambapo hawakuingia. Wewe mama ambia, usema ni mimi nitafanya kile ambacho kwa familia yetu hakikupatikana. Kama ni ndoa nzuri kupatikana, mimi nitakuwa nayo. Wasichana ambao hawajaolewa, sema kwetu sikuona ndoa imesimama, lakini leo ni mimi nitasimamisha yangu. Wale vijana ambao hatujaoa, umeona watu wa kwenu hawakuwa na ndoa nzuri, sema ni mimi nitakayekuwa na ambayo imesimama. Pokeeni kibali katika jina la Yesu. Kanisa la Mungu, pokeeni neema, pokeeni malaika wa kuwafungua, pokeeni malaika wa kuwafungulia njia. Kuna mtu atafunguliwa siku ya leo. Bwana yuko mahali hapa, anatuma nabii Isaya, anamwambia enda kwa watu wangu, waambie waamke, wajivike nguvu, waambie wajivike nguvu, waambie wavalie mavazi ya fahari na waondoke, kwa maana watesi wao hawatawafunga tena.
Ndio.
Bwana atawaruhusu watesi wenu, Bwana atawaruhusu watesi wenu tena. Bwana atawaruhusu wale watu waliishi kuwazuilia, wale ambao waliishi kuzuilia kanisa hawataruhusiwa tena, hawataruhusiwa tena. Bwana anatumana siku ya leo, anasema ya kwamba maisha yenu itafunguliwa, maisha yenu itafunguliwa. Hiyo kazi umejaribu muda mrefu ilikataa, lakini Bwana ametumana siku ya leo. Bwana amenituma na neno lake nije niwaambie ya kwamba ataruhusu jambo hilo. Bwana ataruhusu jambo hilo liendelee kuwazuilia. Pokeeni kibali katika jina la Yesu. Pokeeni neema ya hiyo kazi ulijaribu ikakataa. Kuna mtu siku ya leo anapokea kibali. Kuna mtu siku ya leo anapokea neema mpya. Na mtu aseme ni mimi. Mtu ajipige kifua aseme ni mimi huyo ambaye ninapokea kibali, ambaye ninapokea kibali cha kupanda. Hakuna promotion zitapatikana. Zile ulijaribu zikakataa, ulijaribu vifungo zikazuilia, lakini Bwana ametumana siku ya leo. Wapendwa, Bwana ametumana siku ya leo, anasema ya kwamba ajivike nguvu, ajivike mavazi, kwa sababu sitaruhusu watesi wenu ambao walioweka mateka. Apokeeni kibali katika jina la Yesu. Apokeeni malaika wa kuwafungua, pokeeni malaika wa kuwafungua, apokeeni kibali katika jina la Yesu. Wakati ambapo Petro alifungwa, Petro akawekwa katika gereza, wamewaweka katika gereza, waliwaweka katika gereza fulani. Ukiangalia katika familia, waliwaweka mahali fulani, hakuna kupita hapo. Wanasema hakuna ndoa, wanasema hakuna ndoa, wanasema hakuna kujenga kanisa mzuri. Lakini nataka niwaambie wazee, utajenga kanisa la Mungu. Atupigie Bwana shangwe, atupigie Bwana shangwe, atupigie Bwana shangwe.
Hallelujah.
Walisema tutajenga, walisema Lenga Jesus Winner Laare.
Hallelujah. Ndio. Ndio.
Hakuna malaika siku ya leo, hakuna malaika siku ya leo ambaye ametumana siku ya leo kwamba watu wako wafunguliwe, watu wa Mungu wafunguliwe, kanisa la Mungu lifunguliwe.
Ndio.
This time round wakijaribu kuingia, malaika ako around. Hakuna malaika katika jina la Yesu. Wakijaribu round hii hawajue kuna malaika.
Yes. Ndio.
Wakijaribu round hii hawajue kuna malaika.
Yes. Yes.
Mama, pokea huyo malaika leo. Mama, pokea huyo malaika leo.
Ndio. Yes.
Apokea huyo malaika leo.
Ndio.
Akupeleke mahali ambapo ulishindwa, akupeleke mahali ambapo ulijaribu na ikashindikana.
Yes. Ndio. Yes.
Hakuna malaika siku ya leo.
Ndio.
Wamama, kuna malaika leo kwenu.
Yes.
Wazee, kuna malaika leo.
Ndio.
Wamama, kuna malaika.
Yes.
Vijana, kuna malaika.
Yes.
Hiyo masomo ilishindikana, hiyo masomo ilikataa.
Ndio. Yes.
Watoto wako watasoma, watoto wako watasoma.
Ndio. Yes.
Pokeeni malaika katika jina la Yesu.
Ndio. Tunapokea.
Pokeeni malaika leo.
Yes.
Hakuna malaika atawafungua, kuna malaika atawafungua.
Ndio. Ndio.
Hakuna minyororo itaenda chini, hakuna minyororo itaenda chini leo katika jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes.
Tusomeke kitabu kingine, kitabu kingine tafadhali. Kisha kuna watu watafunguliwa leo. Kuna watu biashara zenu zitapona tena. Ulijaribu muda mrefu ikashindikana kwa sababu ulifungwa mahali. Kuna watu waliishi kuwazuilia katika familia.
Ndio.
Kuna watu waliishi kufunga kazi zenu zisiendelee.
Ndio.
Ninaomba tu msomaji wa neno tusomee tumalizie. Matendo ya Mitume 12 verse 1, 6, 7, 8. Soma verse 1.
Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Kuna mfalme alikuwa anaitwa Herode. Ikafikia wakati akaanzia kutesa watu ambao walikuwa kanisani.
Ndio.
Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana, akaweza kummaliza.
Yes. Ndio. Ndio.
Wakati alifanya jambo hili akaona linampendeza.
Yes.
Alifanya hili jambo akaona linapendeza watu fulani.
Ndio.
Akaamua pia nitakamata pia na Petro.
Yes.
Akamshika Petro akamweka gerezani.
Ndio.
Akamshika Petro akamzuilia pale.
Ndio.
Wakamfunga mikono Petro, wakamweka katika gereza akiwa amewekwa katikati na askari wawili.
Yes. Ndio. Yes.
Alikuwa amezuiliwa mahali pale.
Ndio.
Lakini ukisoma mstari wa 7 inasema na ghafla malaika akatokea.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati kanisa lilienda kuomba, ghafla malaika alishuka na zile vifungo zikakatika, ile minyororo miwili ikakatika, ile minyororo miwili ilikatika.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na leo kuna watu minyororo ambayo imeishi kuwafunga itakatika katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Kuna minyororo ambayo inakatika, kuna minyororo ambayo inakatika, kuna minyororo ambayo iliishi kufunga kazi zenu na leo inakatika.
Inakatika leo. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna minyororo ambayo iliishi kufunga watoto wako ili wasisome, lazima watasoma, lazima watasoma.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Leo
Inasema lazima wasome, lazima watapanda ndege, lazima wataingia US.
lazima. Ndio.
Ile Nairobi ambayo uliona kwa TV, lazima wataingia.
Yes. Ndio. Lazima.
Pokeeni huyo malaika leo.
Napokea.
Mahali ambapo wazazi wetu hawakufika, lazima tutaingia.
Ndio. Yes.
Vijana walio mahali hapa, vile ambavyo hawakuwa wazazi wetu, lazima sisi ndoa zetu zisimame, lazima ndoa zetu zisimame.
Ndio. Yes. Yes. Lazima.
Pokeeni malaika leo, pokeeni malaika leo ambaye atakuja kufungua maisha yenu leo.
Napokea. Ndio. Yes. Ndio.
Malaika ako mahali hapa. Neno la Mungu linasema ya kwamba ghafla malaika aliposhuka, kuna minyororo ambayo ilikatika, kuna minyororo ambayo ilikatika.
Yes. Ndio. Ghafla. Ghafla. Ndio.
Kuna minyororo inakatika kwenu leo, kuna minyororo inakatika kwenu leo.
Ndio. Ndio.
Kwa hii kanisa la Mungu, watu ambao waliishi kuzuilia, wajue ya kwamba kuna malaika, wajue ya kwamba kuna malaika, kuna malaika leo, kuna malaika ambaye anasema itajengwa, kuna malaika ambaye anasema pila zitapanda, kuna malaika ambaye anasema tutatumia stairs, tutatumia stairs, lazima tutumie upstairs, lazima tutumie stairs kupanda ghorofa kwa hili kanisa la Mungu.
Yes. Ndio. Ndio. Kuna malaika. Ndio. Ndio. Zitapanda. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Wakati malaika anaingia, milango inafunguka.
Yes. Ndio. Inafunguka.
Tusome namba 7.
Haleluya. Kuna malaika wa ghafla.
Wakifikiria watakuweka chini, kuna malaika wa ghafla wa kukuchomoa. Wakifikiria hutajenga, kuna malaika wa ghafla wa kukuletea mawe. Wakifikiria utaanguka kwa dhambi, kuna malaika wa ghafla wa kukuchomoa kwa dhambi.
Yes. Ghafla. Naondoa.
Wakikutegea mitego ndio uanguke uishe, kuna malaika wa ghafla anakuambia, mtoto wangu, walikutegea hii, lakini nimekuja nikate minyororo, nikate kuzimu, nikate mahangaiko, nikuchomoe kwa mateso.
Kututegea Malaika anaondoka na sisi. Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Waliofikiria wamekuweza, malaika wa ghafla anatumwa leo.
Yes. Malaika wa ghafla.
Ile kazi walifikiria watamaliza, kuna malaika wa ghafla anakuchomoa.
Yes. Malaika wa ghafla naondoka na sisi.
Pokeeni malaika wa ghafla. Kwa hizo biashara pokeeni malaika wa ghafla.
Yes. Napokea.
Kwa hizo ndoa pokeeni malaika wa ghafla.
Napokea.
Haleluya.
Verse 7, verse 7.
We, Jesus Winner ni ya kelele. Haleluya. Kwa sababu kutoka wa time ya Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unapitia vita, na wale pekee wa vita ndio watabarikiwa katika jina la Yesu. Leo tunatangaza wale wote walitupangia vita, kuna malaika wa ghafla. Wewe pokea malaika wa ghafla.
Nitasoma mwenyewe.
Amen.
Inasema ghafla ghafla malaika wa Bwana akatokea na nuru ikamulika mle ndani ya gereza. Yule malaika akampiga Petro ubavuni na kumwamsha akisema, ondoka upesi. Ile minyororo ikaanguka kutoka mikononi mwa Petro. Yule malaika akamwambia, vaa nguo zako na viatu vyako. Petro akafanya hivyo, kisha akamwambia, jifunge vazi lako na unifuate. Namba 9 inasema alitoka mle gerezani akiwa amefuatana na yule malaika. Hakujua wakati huo kuwa yaliyokuwa yakitukia yalikuwa kweli. Alidhani kuwa anaona maono. Kuna watu kitu itafanyika kwa maisha yako hata wewe utaamini. Wakati malaika alipoingia tu, ghafla ile minyororo ambayo ilikuwa imemfunga Petro ikakatika.
Yes.
Katika jina la Yesu kuna minyororo inakatika katika maisha yenu.
Amen.
Wale ambaye mnaamini neno la Mungu linafanya kazi, natangaza katika jina la Yesu, kuna minyororo inakatika katika maisha yenu.
Ndio. Yes.
Kuna minyororo inakatika sasa.
Hallelujah. Ndio.
Kuna minyororo inakatika kwa hivyo biashara mnafanyanga. Hiyo biashara yako kuna minyororo inakatika.
Yes.
Na kuna malaika ambaye anakuongoza.
Ikatike. Ndio.
Kuna malaika ambaye anakuambia njoo twende. Wewe ulitembea peke yako ndio maana hukupata faida.
Yes. Ndio.
Ulipatanga hasara kila wakati.
Ndio.
Ulitembea peke yako na leo unatembea na malaika.
Yes. Ndio.
Malaika akamwambia Petro, njoo twende.
Yes.
Alimpiga ubavuni. Wewe amka sasa tuondoke.
Ndio. Yes.
Amka sasa, ni wakati wa kuondoka. Na kuna mtu ni wakati wa kuondoka.
Ndio.
Kwa hiyo biashara yako unaenda kupanuka leo, kwa sababu malaika anakuambia ya kwamba njoo, kuna mahali natamani twende.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na neno la Mungu linaendelea linasema ya kwamba walipokuwa anatangulia malaika, ile milango mkubwa ilipowaona ilifunguka.
Ndio. Yes.
Hiyo milango itafunguka.
Ikafunguka.
Hiyo milango itafunguka.
Itafunguka.
Hiyo milango ifunguke leo.
Itafunguka. Ndio.
Hiyo milango ifunguke leo.
Ifunguke.
Ukiendelea kusoma utaona neno la Mungu linasema ile wakati malaika alimtangulia, kuna milango ambayo ilikuwa mikubwa ya mji iliweza kufunguka.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Na ninatangaza katika jina la Yesu, hiyo milango ifunguke kwenu leo.
Yes. Ndio.
Hiyo milango ifunguke, nyinyi mnasoma, na hiyo ofisi haitawahi kosekana.
Ifunguke leo. Ndio. Yes.
Milango ikifunguka, kwa sababu kuna malaika mbele.
Ndio. Yes.
Malaika akutangulie, na malaika wa Mungu akutangulie, malaika wa Mungu awatangulie katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Na Mungu awabariki sana.
Amen. Pigia Munene makofi mazuri. Usikate, usikate. Bwana Yesu asifiwe. Niwekee Exodus 23:20 hapo. Exodus 23:20. Hebu muongeze makofi mazuri. Mi nasema hivi, raundi hii wakitafuta pasta anakutana na wale. Raundi hii akitafuta wazee anakutana na intercessor. Raundi hii akitafuta watu wengine anakuta hata kuna wale hawakuwa kwa hesabu wanapita na yeye katika jina la Yesu. Haleluya! Niwekee Exodus 23:20. Leo kuna malaika anatembea na nyinyi katika jina la Yesu.
Kuna malaika wa ghafla ametumwa kwa biashara yenu. Wazee, kuna malaika wa ghafla kwa maisha yenu. Yule ambaye hakusema mtaendesha magari, kuna malaika wa ghafla katika maisha yenu. Kuna malaika wa mashamba katika maisha yenu. Kanisa mzima nimekuja niwatangazie leo, kuna malaika wa ghafla anatembea hapa leo. Kuna malaika wa ghafla kwa maisha yenu.
Yes. Ndio.
Kuna malaika wa ghafla kwa maisha yenu. Kuna malaika wa ghafla kwa maisha yenu.
Yes. Yes.
Hiyo biashara kutoka leo, malaika wa ghafla atakuwa anakaa hapo.
Yes.
Makastoma wakikosa kukuja, malaika wa ghafla anawaendea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Soma, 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 soma.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako
Tazama, natuma malaika mbele yako
ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
akulinde njiani na akupeleke mpaka mahali. Haleluya. Shika neno, akulinde njiani na akufikishe mpaka mahali uliandaliwa. Nimekuja nikuambie leo, hautaachia njiani katika jina la Yesu. Hiyo biashara utaachia njiani katika jina la Yesu. Umeishi kuanza zingine zinaanguka. Umeishi kuanza ndoa zinaanguka. Ilianguka njua hukuwa na malaika, lakini ishara imetumana leo inasema kuna malaika anakushika mkono. Huyo malaika akikushika mkono anakupitisha kwa Wakanani, anakupitisha kwa waganga, anakupitisha kwa maadui, anakupitisha kwa maadui yako. Siri ni gani? Umeshikwa mkono na malaika. Haleluya! Leo kutoka kesho kuendelea, hiyo biashara uone malaika wa ghafla. Hiyo ndoa uone malaika wa ghafla.
Yes.
Umeishi kupigwa kwa ndoa, nimekuja nikwambie kutoka leo, hiyo mkono ilikuwa inanyoshwa ikupige, malaika atakuwa anaikamatia juu.
Yes.
Wakikunyoosha mkono wakumalize, malaika anakamata hiyo mkono, anajipointi yeye mwenyewe.
Ndio.
Pokeeni malaika katika jina la Yesu.
Pokea.
Receive the power to progress.
I receive.
Receive power to multiply.
I receive.
Receive power to break through.
I receive.
Receive power of business.
I receive.
There is God in heaven who can answer every prayer. Hallelujah.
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 Wakikupangia hii, malaika anaondoa. Wakikunywesha sumu, malaika anapiga kofi, kwa sababu kuna malaika ametumwa leo. Pokeeni malaika wa ghafla katika jina la Yesu.
Nimepokea.
Enda mbele za Mungu. Enda mbele za Mungu kwa ufupi. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza, ninakuinua. Baba, tumehubiriwa tukaambiwa kuna malaika wa ghafla. Baba, ninaombea watu wako malaika wa ghafla. Baba, ninaombea malaika wako wa ghafla. Naombea malaika wako wa ghafla katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wameishi kufungiwa kwa jela, kuna watu walizuiliwa kwa jela, kuna watu walizuiliwa kwa jela. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, kuna malaika wa ghafla anashuka leo, kuna malaika wa ghafla anashuka leo. Tumehubiriwa Bwana mabwana, tukaambiwa Jehova, kuna watu waliwekwa gerezani, lakini malaika wa ghafla akatokea. Ninatangaza watu wako malaika wa ghafla, ninatangaza watu wako malaika wa ghafla, malaika wa ghafla katika jina la Yesu, malaika wa ghafla katika jina la Yesu. Hiyo biashara ipokea malaika wa ghafla. Omba kabisa, ambia Mungu, kuna mahali nimeishi kuzuiliwa, napokea malaika wa ghafla, napokea malaika wa ghafla, napokea malaika wa ghafla, napokea malaika wa ghafla katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru.